Katika familia yetu tumezaliwa wawili, ambapo mimi ni mtoto wa kwanza na nina mdogo wangu wa kike. Kwa majina mimi naitwa Aziza Hemedi Mziray. Kiasili mimi ni mtu wa Kigoma, ila nimezaliwa hapa hapa Dar es Salaam mwaka 94. Nilizaliwa na hali ya ulemavu ya mgongo wazi. Mwaka 2002 nilifanyia operation katika hospitali ya CCBRT. Baada ya kufanya operation nikawa naendelea vizuri, nikaanza shule mwaka 2003. Nikasoma mpaka kufikia 2009 nadhani nikamaliza elimu ya darasa saba. Nikaendelea na sekondari nikamaliza 2013. Baada ya hapo nikawa nipo tu nikawa tu najishughulisha shughulisha na vibiashara vibiashara. Baadaye nikapata mtoto. Kwa sasa hivi mimi ni mama wa mtoto mmoja ambaye namlea mwenyewe, maana baba mtoto aliniachia, ina maana. Kwa hiyo sasa hivi naishi hapa Chanika na wazazi wangu, na mimi mwenyewe najishughulisha tu na biashara ndogo ndogo. Biashara yangu ya mgahawa inanisaidia, napata mahitaji madogo madogo kama mavazi, chakula, kumlipia ada mtoto shuleni. Vyote hivyo nafanya mwenyewe. Kwenye jamii nimeleta mabadiliko kiasi kutokana na jamii ilikuwa tuseme haiamini kama mtu mwenye ulemavu anaweza kufanya kitu. Yaani inaonekana kwamba mtu akipata ulemavu basi yani kama ndo maisha yake yameishia pale, hawezi kufanya chochote. Lakini mimi hivi nafanya biashara, naenda hapa, nimepeleka huku labda chakula, nimepeleka huku. Kwa watu wanaona kumbe inawezekana, kumbe mtu mwenye ulemavu anaweza. Kwa hiyo watu wengi wananiambia yani wewe ni tofauti sana, yaani unaweza kufanya hiki na hiki ambako kuna mtu mwingine ni mzima na hawezi kufanya hicho unachokifanya wewe. Kwa hiyo naona nimeleta mabadiliko makubwa kwenye jamii yangu. Yaani watu wamebadilika kifikra kwamba naona kumbe mtu akipata ulemavu sio mwisho, anaweza kufanya chochote ambacho mtu mwingine anaweza akafanya. Kwa jamii kwanza nashauri, yani mfano familia ikipata mtu mwenye ulemavu, kwanza wamsomeshe. Maana inaonekana kwamba watu wenye ulemavu kama tupo nyuma kidogo kielimu. Kwa hiyo kwanza jamii ituamini watu wenye ulemavu, itusapoti. Maana unakuta wengine kama mtu familia imepata mtu mwenye ulemavu wanamficha, hawampeleki shule. Kwa hiyo pale inazidi kama kumkandamiza. Kwa hiyo yani ikitokea mtoto mwenye ulemavu kwenye jamii apelekwe shule, asome. Ina maana yani mtu ukielimika unaweza kuwa vyovyote vile unavyotaka kuwa, kwa sababu nini? Una elimu. Na kama watu wenye ulemavu nashauri kwamba yani asijisikie vibaya eti kwa nini ana ulemavu. Asiangalie kile ambacho eti hana, angalie kile anacho. Mfano kama mimi ningesema bwana mimi nina matatizo ya miguu, siwezi kwenda hapa na pale, ina maana ningekuwa mzigo kwa wazazi wangu. Lakini nikaangalia sawa, nina tatizo la miguu lakini naweza kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo nitumie hichi nilichokuwa nacho. Kwa hiyo mtu mwenye ulemavu yani asijikatae akajiona kwamba hawezi kufanya chochote. Yaani tu ni muaminishe kwamba anaweza kuwa chochote anachokitaka. Kwa serikali nilikuwa ni shauri labda, sisi watu wenye ulemavu mara nyingi tunakuwa na kasumba ya maradhi madogo madogo. Kwa hiyo kama ingewezekana kama ni bima, yani inawezekana kama kutukatia bima hivyo au vifaa tiba. Mfano kama mimi natumia katheta zile kwa ajili ya mkojo.
Upatikanaji wake ni wa shida sana. Kwa hiyo vingekuwa vifaa tiba hivi vinapatikana kwa urahisi,